Kuna muda nakata tamaa kabisa ya maisha, lakini nikikumbuka nilikotokea, nikikumbuka kwa nini nilianza kupambana kutafuta maisha, naamka naendelea kupambana, lakini kuna muda nakata tamaa kabisa kabisa ya maisha. Sikati tamaa kwa sababu nakosa fedha, sikati tamaa kwa sababu eti maisha ni magumu. No. Mtu ambaye ana fedha anaishi maisha magumu kuliko mtu asiyekuwa na fedha. Watu wengi wanaweza wasinielewe. Mara nyingi naambia watu watafute pesa na nini na nini, lakini watu wengi wanatamani kuwa matajiri ili hali bado hawako tayari nafsi zao kuwa matajiri. Kwa nini? Ukiwa na pesa kila mtu atakuwa after you. Kila mtu atakuwa anatamani kuwa nafasi kwenye nafasi uliopo. Kila mtu atatamani kukushusha ulipo. Lakini pia kama ulizoea kuishi maisha ya kawaida, hautaweza kuishi tena maisha ya kawaida. Kuna muda unatamani uishi kama watu wengine, lakini haiwezekani kwa sababu tayari ushakuwa mtu tofauti. Lakini kibaya zaidi, kuna muda unakuwa kama umejipoteza, yani sio wewe. Unaishi maisha ambayo unaona kabisa mbona kama like, asikudanganye mtu kwamba eti ukifanikiwa utakuwa na furaha. Ingawa pesa ni jawabu la mambo yote, lakini asikudanganye mtu kwamba eti ukishakuwa na pesa ndo utakuwa na furaha. Ukishakuwa na pesa, cha kwanza ni kuzimanage pesa, zinatakiwa ziongezeke, lakini cha pili ni kuzilinda pesa, lakini cha tatu unaanza kulinda tena uhai wako. Cha nne, kila mtu anayekuja kwenye maisha yako anakuwa anatamani zile fedha ulizonazo. So if you are not strong enough, kama utakuwa hauna nguvu za ziada, achana na kutafuta utajiri. Tafuta maisha yako ya kawaida, kuwa mtu wa kawaida, ishi maisha yako ya furaha. Lakini ukitaka kuja huku juu tulipo sisi ni lonely at the top. Yani huku ni very lonely. Yani unakuwa huna mtu wa kuongea naye, huna mtu wa kushauriana naye, huna mtu ambaye atakwambia kitu utamuelewa kwa sababu you got money. Mfano mimi sasa hivi, wewe unayetizama video utaniambia nini? Na nina hela na wewe huna. Kata video.